Mzazi kwema?
Kwema.
Baba mzazi.
We, kwema kwema kwema.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa mchezo ambao umecheza dhidi ya Ethiopia japo hamjapata matokeo ya ushindi.
Ya, nashukuru Mungu kwa sababu mimi naamini mchezo ulikuwa sio rahisi, lakini sisi tumecheza away. So pointi moja nayo ni muhimu.
Ethiopia waliwakamata wapi kiasi cha dakika nyingi tulikuwa tunashuhudia mashambulizi yakija upande wenu?
Kwanza watu wakae waelewe kwamba sisi tumefanya mazoezi siku tatu tu. Tumejiandaa siku tatu. Wameweza kujiandaa kitu kama cha miezi miwili, wameweza kucheza mechi za kirafiki, yani wameweza kuwa pamoja kwa muda mrefu. Mimi naweza kusema nashukuru wachezaji wenzangu, maana tumepana kile tulichokuwa nacho, lakini kikubwa ni kwamba hatujapoteza mchezo na tunarudi nyumbani tukiwa imara, kwa sababu tuna siku nyingi za kujiandaa, na mimi naamini mchezo utabadilika kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu hiyo ndo lengo letu na kwa pamoja tutaweza.
Mtafuzu chani. Inshallah, mimi nakuombea heri. Tuje kwa upande wa Tanzania, umerejea Tanzania mara baada ya kuondoka Young Africans. Yametokea mengi sana. Mukoko ulimwacha Yanga na yeye pia aliondoka. Mukoko unamkumbuka?
Mimi nawakumbuka wote, wengi tu, kwa sababu bado tunaongea hata kama tuko nchi tofauti tofauti, lakini still tuko ni ndugu.
Na mwingine nani?
Unajua kama umeishi kwa watu au umeishi na watu, hata kama mtacheza different teams, lakini still kama mlikuwa marafiki, mlikuwa mnaongea, lazima still mtaongea, maana sasa hivi dunia iko kiganjani.
Kiganjani. Yupi ambaye unamfuatilia zaidi, kwa sababu kwa nafasi yako tunamwona mtu kama Khalid Aucho, lakini pia Abubakar Salum Sure Boy, wapo pia kina Yannick Bangala, Litombo. Yupi ambaye unamfuatilia sana?
Mimi niseme wote ni wazuri na nimeona improvement, lakini mtu ambaye amenifurahisha zaidi ni Feisal Salum.
Fei Toto.
Maana yule ni mdogo wangu na kiukweli siwezi kusema wakati nipo alikuwa anacheza vibaya, lakini amekuwa yani hata kwa yani anavyocheza yani inanipendeza sana, ananifurahisha sana.
Inakupendeza. Umeondoka Yanga imechukua mataji matatu, ngao ya hisani, ligi kuu, lakini pia umechukua kombe la FA. Unatamani ungekuwa kwenye ile timu ambayo imechukua mataji yao yote?
Unajua mpira ni muda, umenielewa? Sijachukua hapa lakini nimechukua pia nyumbani. Sijui kama mnafuatilia.
Ala, tunafuatilia.
Maana tangu nifike nyumbani sasa hivi nishachukua sijui kombe tatu, Kombe tatu. So Mungu hajaniwezesha kuchukua hapa, lakini nimechukua home.
Ramadhan Kabwili amekuja Rwanda. Mawasiliano yakoje ukizingatia mmeshawahi kucheza timu moja?
Ya, ule ni mdogo wangu. Tukiachana kwamba tumecheza pamoja, ni rafiki yangu, ni mimi nilikuwa kama mshauri wake hata wakati niko Tanzania. So nimempokea, isipokuwa amepata bahati mbaya kidogo, amenikuta kwenye Super Cup, lakini baada ya kutoka hapo tumekuja timu ya taifa, lakini nimeweza kumpa vijana ambaye watamtekea, wanamuonesha hali ya nyumbani ilivyo, na mimi nipo nikitoka kwenye haya mashindano tajaribu kumsupport kwa sababu wale ni ndugu zangu, yani Watanzania ni ndugu zangu.
Baba mzazi, tumeuanza msimu mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pasipo na uwepo wako, ni kipi hasa unamisi ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Mapenzi ya Watanzania kwa mpira, unajua asikudanganye mtu, mpira sisi tunacheza ni kazi, lakini kiukweli Watanzania, mimi nimelisema muda mrefu, wanapenda mpira na sisi kama wachezaji tunapenda support ya watu kama hao. So kusema ntamisi kucheza, unajua mpira ni kama basi. Basi ikifika kituoni, wamoja wanashuka, wengine wanaingia, lakini mimi naamini mashabiki, wapenzi kwa ujumla wa mpira, hicho ndo kitu ambacho nakimisi.
Ofa yoyote inatoka kutoka kwa klabu ya Tanzania, bado Haruna na tukamuona kwenye ardhi ya Tanzania?
Inategemea. Ya, inategemea maana hata nyumbani niko vizuri, lakini mimi ni mfanyakazi na sintaogopa kulisema. Mtu akiona kwamba mimi nafaa kumfanyia kazi, ni mazungumzo.
Uko nje ya Tanzania, kwa maana unacheza ligi ya nyumbani Rwanda. Picha ya nje ya ligi Tanzania ni ipi haswa, wanaitazamaje wana Afrika Mashariki?
Ya, ni picha kubwa, ni picha kubwa ukilinganisha ukitoka hapa nani Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, hata Masudani mawapi, yani Tanzania imeimprove kwa mpira yani wa ushindani na kwa mapenzi. Mimi naamini hata kuna timu Ulaya hazina wapenzi kama Watanzania wanavyopenda mpira. So ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, mimi nakipenda. Unajua mwisho wa siku mpira sawa, tunashindana, lakini ni kitu cha kukutanisha watu na ni kitu cha ni burudani.
Umehudumu ndani ya Simba, Yanga, kitu gani ambacho bado kimebaki akilini mwako na kutoka kwa timu gani hasa?
Hiyo naweza nikasema ni siri yangu lakini kimoja ambacho mimi ninacho ni kwamba hizo timu zote mbili naziheshimu, maana ni timu kubwa hapa Tanzania na ni timu ambazo zimenionyesha kunipenda au kupenda kazi yangu, so lazima niziheshimu. Asante sana, asante sana.